Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe bibi uliyefanya agano, kwa jina la Yesu na kuona wewe bibi, ondoka, achie kwa jina la Yesu. Achilia kitovu chake, achilia kitovu chake, achilia kitovu chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hilo agano la bibi, agano la bibi, wamechukua kitovu chake wakati amezaliwa, akapelekewa mtu fulani, akapelekewa sijui ni bibi sijui, naona sura fulani ya ajabu ajabu. Sasa ile kitovu wameificha, alafu sasa kile kitovu sasa hivi kinamletea yeye mateso. Hata akipata mtoto au tumbo lake likibeba labda mtoto, huyo atakuwa mtu wa kuteseka tu. Kwa sababu gani? Bibi anahitaji agano lake. Kwa jina la Yesu, sema navunja agano. We simama, simama, weka mkono wako kwenye kitovu chako wewe. Simama, simameni wote. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ewe agano la kitovu katika mwili wangu, toka! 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 Sema na kukata ewe agano kwa jina la Yesu. Agano la kitovu na kukata, na kukata, na kukata kwa jina la Yesu. Jitenge na hilo agano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, mwambie Bwana, najitenganisha na ile agano la kitovu kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana bibi yako amekufanyia agano, yawezekana ndugu yako amechukua kitovu chako, yawezekana babu yako amechukua kitovu chako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yawezekana hata wewe umejiingiza kwenye hiyo miungu, maana yake hiyo ni miungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe kitovu, kwa jina la Yesu. Wewe kitovu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Agata, endelee kutapika mpaka uwe mzima leo. Kwa jina la Yesu. Simama Marcelina kuanzia sasa.